Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Surat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna Qur'ani ipo sura inaitwa Surat Muhammad, na Muhammad ndio mtume wetu sisi katika zama hizi. Sasa ukiota ndoto kwamba unasoma Surat Muhammad, tafsiri yake ni nini? Taib. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Surat Muhammad, mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Surat Muhammad, manake hasunat siratuhu, mwenendo wake mtu huyo utakuwa mzuri, yani maisha yake mtu huyo yatakuwa mazuri. Ndio maana akasema waman raa kaannahu yaqra'u Surat Muhammad, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Surat Muhammad, manake hasunat siratuhu, mwenendo wake, sira yake mtu huyo itakuwa ni nzuri. Kuhakikisha kwamba unapoota ndoto ya aina hii, basi na maana yake inakuwa ni hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika mwenendo wako, katika maisha yako, kwa sababu umeota sira na umeota ndoto kumuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeota ndoto kwamba unasoma Surat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuhakikisha kwamba ukiota ndoto hii, basi muombe sana Mwenyezi Mungu akujalie ndoto hii iwe ni ya kweli, na Allah atakufanyia wepesi inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi.